Luka sura ya pili ile mstari wa kwanza mpaka ule wa 7. Maneno ya Mungu yanasema, siku zile amri ilitoka kwa Kaisari Augusto ya kwamba iandikwe orodha ya majina ya watu wote wa ulimwengu. Orodha hii ndiyo ya kwanza iliyoandikwa hapo Kirenio alipokuwa liwali wa Shamu. Watu wote wakaenda kuandikwa, kila mtu mjini kwao. Yusufu naye akaondoka Galilaya toka mji wa Nazareti, akapanda kwenda Uyahudi mpaka mji wa Daudi uitao Bethlehem, kwa kuwa yeye ni wa mbari na jamaa ya Daudi, ili aandikwe pamoja na Mariamu mkewe, ambaye amemposa naye ana mimba. Ikawa katika kukaa huko siku zake za kuzaa zikatimia, akamzaa mwanawe kifungua mimba, akamwita, akamvika nguo za kitoto, akamlaza katika hori ya kulia ng'ombe, kwa sababu hawakupata nafasi katika nyumba ya wageni. Tarudia ule mstari wa 7. Akamzaa mwanawe kifungua mimba, akamvika nguo za kitoto, akamlaza katika hori ya kulia ng'ombe, kwa sababu hawakupata nafasi katika nyumba ya wageni. Na Mungu alibariki neno lake. Nitakwenda kuzungumza habari za zinazosema nguvu ya hori. Kwa nini Yesu azaliwe katika hori la ng'ombe? Moja ya vitu ambavyo namshangaa Mungu katika Krismasi, baada ya kuahidi taifa la kwamba katika mateso wanayopita Mungu atawaletea mkombozi anayeitwa Yesu, na atazaliwa na Bikira Mariam. Na cha ajabu sana ni kwamba aliitwa ni mfalme, lakini mfalme huyu badala ya kuja kwa sura ya ufalme anakuja kwa sura zaidi hata ya mkulima. Tunasema kwamba katika kuzaliwa kwake anazaliwa horini. Lakini kwa nini Mungu aruhusu Yesu kuzaliwa horini? Of course tunaweza tukasema kwa idea haraka haraka tu ni kwamba nyumba zilikuwa zimejaa wageni na vitu kama hivyo. Ilikuwa inawezekana Mungu kufanya mpango, na ilikuwa inawezekana hata kufanya booking in advance. But why was he born in a manger? Kwa nini azaliwe horini? Mfalme ambaye anakuja kuwakomboa watu. Biblia inasema kwamba atamzaa mwana naye atamuita Yesu, maana ndiye atakayewakomboa watu na dhambi zao. Kwa nini Mungu aruhusu kitu kama hiki? Tutajifunza mambo matatu siku ya leo, na katika wiki hii tutapita katika vitu mbalimbali kupitia wahusika mbalimbali kwenye tukio zima la kuzaliwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini Yesu azaliwe horini? Kwa wale ambao walijui hori, kilikuwa ni chombo ambacho kilikuwa kinachongwa au kinajengwa, kinawekewa chakula cha wanyama au maji. So ilikuwa ni eneo chafu, ilikuwa ni eneo ambalo halifai, kwa sababu eneo lile ndipo lipokuwa na kata mifugo, kulikuwa na mikojo, kulikuwa na kinyesi cha ng'ombe. Lakini anakuja kuzaliwa mfalme. Why? Hello. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu laiti tungeli simama katika sheria na kanuni za Kiyahudi, eneo lile lilikuwa ni najisi. Tungesimama katika sheria na taratibu za Kiyahudi, hawakustahili hata kuingia eneo lile. But kwa nini Yesu anazaliwa? Hilo ndio lilikuwa swali ambalo nilitakiwa nilijibu kipindi naandaa somo hili. Jambo la kwanza, Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini Yesu azaliwe horini mwa ng'ombe? Jambo la kwanza, Yesu alizaliwa horini mwa ng'ombe ili kwamba kwa mtu yeyote atakayeamua Bwana apate kumwona, ili kwamba kwa mtu yeyote, sema ya kwamba wale wote waliomtafuta Yesu walimuona. Mamajusi walitoka mbali, nasema kwamba wakaja mpaka alipozaliwa Kristo wakamwona. Herode alijua habari za kuzaliwa kwa Yesu, lakini hakuweza kumwona. Kwa nini? Taito yake, nafasi yake. Kwa sababu laiti kama Kristo angelizaliwa sehemu ambayo ni ya kifalme zaidi, sehemu ambayo ni ya kwamba ili mtu apate kwenda, kwa mfano angelizaliwa hekaluni, kwa mfano angelizaliwa kwenye nyumba ya Herode, kwa mfano angelizaliwa labda hotelini, angelizaliwa sehemu ambapo mtu wa kawaida asingeliweza kufika, maanake ilikuwa ni ngumu sana kwa mtu yeyote kumwona Yesu. Na kwa sababu Mungu wetu ni Mungu anayejua yote na yupo kwa ajili ya kuhakikisha kila mwanadamu, haijalishi ni maskini, haijalishi ni tajiri, haijalishi ni wa namna gani, apate kumwona Yesu. Akaona mpango mzima ni Kristo kuzaliwa horini. Sema amen kama unanielewa. Ili ya kwamba kila aliye na shauku ya kumwona Yesu apate kumwona. Na ndio maana hata wachungaji walipofika waliweza kumwona Yesu. Hata matajiri walipofika waliweza kumwona Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Imagine Yesu angelizaliwa kwenye utaratibu fulani, angelikuwa ni wa watu wachache sana. Ikiwa tu leo tuna wachungaji tu kuwaona inachukua muda. Unahitaji ujaze fomu, unahitaji ufanyeje ili upate kumuona mchungaji, na unahitaji tena ulipie na pesa. Tena mchungaji tu mwenzangu na mimi hapa. Taratibu ni nyingi sana. Vipi ingelikuwa ni kwa Yesu? Manake ulimwengu usingelimuona Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio kama unanielewa vizuri. Kwa Mungu anataka kila mmoja amuone yeye. Na ndio maana yupo katika hali ya chini sana. Na ndio maana wachungaji waliacha kazi zao, mamajusi waliacha kazi zao ili waje wamuone Yesu. Waliomuona Yesu sio wale ambao walikuwa wamekaa na kulala nyumbani, no. Ni wale ambao walichukua hatua wakaja mahali alipo. Kwa kuna nyakati Mungu anataka tuache mambo yetu, tuache shughuli zetu, tuache vile tunaona kwamba ni vya muhimu kwetu, tuchukue hatua ya kufika mahali aliposema. Amen, kama unanielewa. Na ndio maana tumetengeneza semina hii tupate kujifunza kwa masomo unique kwa ajili ya kwa nini Kristo alikuja kututembelea, ili kila mmoja apate nafasi ya kujua kwa nini Kristo alizaliwa horini. Na ndio maana tumeandaa semina hii ili kila mtu apate kufika, kwa sababu wale waliomtafuta Bwana ndio waliomuona. Herode hakumuona kwa sababu Herode hakutoka. Hello. Ishu sio kwamba amezaliwa eneo la Herode. Ishu Herode ametoka kwenda kumuona. Kuna matajiri wa kumuona. Kuna watu waliokuwa busy hawakumuona. Waliomuona ni wale ambao walisema tutaacha kazi zetu na shughuli zetu, tutakwenda kumtafuta Yesu alipo. Na sio kwamba mamajusi wa mashariki wakatoka Asia ndogo huko wakaja kumtafuta. Wachungaji walitoka huko machungaji wakaja kumtafuta. But wale waliokuwa kwenye ile eneo hakuwezi kumtafuta. Hello. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa tunahitaji kufikia hatua sometimes tuachane na mambo yetu na Mungu tumruhusu atengeneze shauku ndani yetu, ili ikiwezekana hata tusilale, ikiwezekana.
Hata tusifanye nini isipokuwa tukae katika hali ya kutamani kumwona Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio kama unanielewa vizuri. Kwa hiyo haijalishi wewe ni mtu wa namna gani, haijalishi wewe una pesa au una pesa, ukimtafuta Bwana utamuona katika jina la Yesu. Amen. Jambo la pili,